Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu wapenzi watazamaji wa KTV, nikukumbushe tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndipo nyumbani tunapoishi. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, niko Mboko kama unavyoona nyuma yangu mimi kuna bonge la mjengo ambalo hata mimi mwenyewe sijawahi kuona. Wanakwambia Fizi nzima jinsi unavyoiona ni leo hiko hapa Mboko. Bwana, tumpatie kwanza big up sana kaka yetu ambaye anaishi Marekani, anaitwa Alain. Bwana, I say kujenga kwenu jamani ni vizuri sana. Kama unavyoona bonge la mjengo liko hapa nyuma yetu, nikwambie tu ni bonge la guest pale ambapo ulipo, hupo Marekani, nje ya nchi tofauti na Marekani, uko wapi sijui, unataka kutembelea tarafani Fizi. Jamani usisahau hapa kuna bonge la hoteli ambalo unaliona hapa kama unavyoona jinsi inavyopendeza ikiweko nyuma yangu. Ni hoteli nyipya ambayo siku ya leo inafanyiwa uzinduzi. Mimi na wewe tuko hapa mpenzi mtazamaji, utajua ni nini hasa ambacho kiko ndani katika hii hoteli. Maana wanakuambia ni vitu tofauti tofauti vya kisasa ambavyo viko ndani. Maana mpenzi mtazamaji, tuingie kwanza ndani ili ushuhudie yale ambayo mimi nayazungumza hapa. Je, Amida anazungumza ni uongo haiza ni kweli? Utashuhudia humu ndani mpenzi mtazamaji. Njoo na mimi cameraman ili waone kile ambacho tunachokizungumza. Wow, mpenzi mtazamaji wa KTV, sikuwa najua kipi ambacho kinaendelea humu ndani. Kumbe hata chakula kinapikwa. Basi kidogo tuzungumze na watu ambao wapo jikoni. Nilikwambia kama unataka kulala usingizi mnono ambao utakupendeza na hautojutia kabisa kuja Mboko. Hoteli iko hapa inaitwa Hotel Regina. Kwanza tuzungumze na wakina mama watuambie, oh Mungu wangu, watuambie ni maandalizi ya nini ambayo iko hapa. Jambo. Niende wapi? Hapo. Jambo.
Jambo sana dada.
Naona unaandaa hapo.
Naandaa kabisa, sherehe ni nzuri, sherehe ni nzuri.
Bwana, tunataka kwanza kujua sherehe inahusiana na nini hasa. Maana sisi tulikuja kwa sababu ya kuja kutazama Hotel Regina. Alafu cha maajabu tunakuta mnaandaa, hatujui mnaandaa nini.
Tunaandaa kwa sababu ya mzinduo wa hoteli ya Wazoba hapa. Nyuma na tuona sisi wote tuko hapa Wazoba, tunaenea kabisa, tunaenea, tunafanya sherehe nzuri, tunapika kila kitu kinaenea.
Wow, kumbe hata chakula ambacho kinachopikwa hapa ni chakula cha uzinduzi. Wazoba. Wazoba ndo nini hasa kwanza?
Wavira, Wavira.
Oh. Nao mama, kwanza tunataka kujua maandalizi ambayo mnaandaa ni kipi hasa ambacho kinaandaliwa sasa hivi?
Tuna nyama, tuna legime, tuna soda, tuna pombe,
Yaani chakula ni yote.
tuna shu, chakula chote kinaenea yani.
Hujambo?
Si jambo.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Sango Hasani.
Wamekuchonganisha, wametuambia kuwa wewe ndio president wa hii sherehe ambayo iko.
Ndiyo.
Kwanza tuambie maandalizi, chakula mlivyoandaa, protokole, watu ambao wageni, utuambie kwanza ina vyote kwa yote inaisha saa ngapi na vinafanyika saa ngapi?
Cha kwanza mimi nasema shukurani sana kwa mtoto wetu. Tunapiga asante, asante, asante maradufu. Maana hii kijiji chetu cha Mboko tulikuwa bado sisi Wazoba tuko nyuma kabisa, tulikuwa na nyumba kama hii. Kwa leo mtoto wetu anatutosha chini, anatutoa haya. Anatutoa haya. Kwa hiyo tunamwombea Mungu amjalie, amlinde huko. Hii sherehe yetu hapa itaanza mida ya ma 14.
Saa 8.
Saa 8.
Aya, tuambie maandalizi jikoni yanaendekaje?
Maandalizi jikoni ni mazuri tu. Pako wali, pako nyama, pako maharagi, pako andazi, pako soda, pako pombe, vinywaji vyote tu vipo hapa.
Na kuhusiana wageni ambao mnatarajia, una uhakika kuwa watarizika na hiki ambacho mnafanya hapa jikoni?
Ndiyo, watarizika. Wainvite wote watarizika.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nikwambie nipo jikoni kwa wakina mama ambapo walipo, ila hilo sio lengo letu. Lengo letu ni kuja kutizama guest gisi ilivyo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nilikwambia hapo mwanzo kuwa tuko Mboko ambapo tumekuja kwa sababu ya kuja kufanya uzinduzi ya guest kubwa sana ambayo inafunguliwa hapa, inaitwa Hotel Regina. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, mwenye guest ambaye anafungua hapa yupo Marekani, anaitwa kaka yetu, anaitwa Ale. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kitambaa kimeshakuwa tayari hapo kwa ajili ya kukatwa, na viongozi pia wako hapa kwa sababu ya kushuhudia hiki ambacho kinaendelea hapa. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji tuendelee kushuhudia nini hasa ambayo itafanyika hapa, ili tujue ni kipi ambacho utafaidika katika hii guest Regina Guest. Ukiwa uko mbali, wapigie watu wako na kuambia kuwa kunafunguliwa guest nzuri, guest kubwa sana inaitwa Regina Guest. Karibu.
Bon, tuko mbele hapa ku hotel gani? Hotel gani? Hotel Regina wa premier jour yake ya kuweza kuautorize watu hao wanaingia wakipanga emo kwa siku ya leo tarehe 8, tarehe 7. Mimi kama vile responsable wa entité tukiwa hapa kwa kuweza kuautorize maaktivite za hotel hii ambayo tunayojengewa leo kimaendeleo. Tunapenda sasa tukate ruban pour que watu waingie na tuanze ingiza wa client munani mu hotel en tant que responsable de l'entité au nom du chef de secteur de Tanganyika, plutôt à l'administrateur du territoire de Fizi et le chef de secteur de Tanganyika, représenté par son secrétaire administratif, nous autorisons les activités de l'hôtel Safina à partir de la date d'aujourd'hui. Merci. Enveloppe arrivant. Enveloppe arrivant.
Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, baada ya viongozi kukata kitambaa ambacho umekiona hapa, ni muda sasa wa kuingia ndani ili tushuhudie ni kipi ambacho kimo humo ndani. Lakini nikwambie kuwa kazi ya Regina Guest imefunguliwa rasmi kwa yoyote ambayo unajisikia sasa hivi kuja kupata usingizi mnono, kulala vizuri, kulala katika guest kubwa kama na hii, unakaribishwa muda yoyote ambao unajisikia na unaona ndio muda ambao upo sahihi kwako, ukiwa unatoka nchi jirani, nchi tofauti tofauti. E bwana, njoo Mboko hapa, kuna bonge la guest ambalo liko hapa, inaitwa Regina Guest. Kama unavyoona tupo ndani sasa, watu wako wengi sana ambao wamekuja kushuhudia hii sikukuu ambayo iko hapa, na viongozi pia wamo ndani. Kama unavyoona bonge la mjengo ambalo liko hapa, mpenzi mtazamaji, ambayo unaendelea kutazama. Mimi na wewe tubaki hapa kwa kushuhudia ni kipi ambacho kitaendelea humu ndani. Kama unavyoona guest iko kubwa sana. Big up sana kakangu Ale kwa kazi ambayo umefanya hapo Marekani. Umeleta maendeleo katika jijini Mboko. Asante, tuendelee kushuhudia.
Tumuitishe mwami kwa sababu wametuambia kwamba mwami amezuilika. Tutamuitisha seke wa chef de secteur, secrétaire. Najua iko ndani ananisikia, kama ana neno ya kusema anaweza kufika. Balance na muziki.
Tunajua kama tunakutana hapa ni kupitia hii nyumba inayoandikiwa inayojengewa hapa, na tunajua ya kwamba hotel ina titele wake service ya tourisme ndio titele ambayo bana contrôler mahotel zote zinazopatikana mu Sud Kivu, précisément mu territoire ya Fizi. Basi tumebahatika kwa kuweza kutaniwa hapa tuone kilichotendeka hapa, kijana aliyojitolea kujenga nyumba sawa hii. Nawaza Mboko oye!
Mboko oye! Watoto wa Mboko oye! Maendeleo oye! Maendeleo vijana oye! Kwa hiyo bila kuponda muda tunafungula mkutano huu kirasmi kupitia jina la administrateur du territoire, yeye kama vile responsable wa entité décentralisée ni yule ambaye tunaweza kuwa tunatangulia kuweza kumpatia sifa zake. Pia kwa chef de secteur wa Tanganyika akiwa représente na mimi hapa mbele yenu kama vile secrétaire administratif wa entité yetu. Kwa hiyo tumetakia kazi njema na fête njema, na yua nyuma yangu tuna viongozi mbalimbali wepo ndani hapo. Kwa hiyo tukamate utaratibu kwa fête yetu hii na yene na sifa na sifa imekwisha kwenda. Seulement niliona kosa kidogo kwa comité organisateur, sione hapa chef de service wa tourisme. Chef de service wa tourisme haipo hapa kama vile patron wa service, na ni yeye ndio angipasha kuwa kutukaribisha hapa kwa kuweza kufanya ouverture ya mzinduo wa hotel ambayo tuko hapa kwa leo, paske kuna kuwaka PV, kuko PV ya constant autour ya nani ya bâtiment ambayo inajengewa hapa. Ye naye pia anapeleka vikuu viongozi
Tuko na représentant wa tourisme hapa, chef de tourisme.
si bon, okay, anafanya le PV, ana apprécier que vraiment hotel ina mérité mu critères zake. Kumbe à la prochaine sio msifanye hivi, paske naona vijana ambao wanapatikana nchi za kigeni wanajitolea kwa kuweza kuinua Mboko yetu. Mboko oye! Mboko oye! Alors kwa kupata ma précision muwe mnauliza sasa kwa wengine watu ambao waliotangulia kufanya mahoteli sawa hizi ku niveau ya sote ya Fizi, Baraka. Mimi naona sawa vile vraiment activité hapa wa vijana mlijenjere mwayo mkakosa kuassocier wakuu wa nani wa asili sawa vile wa kifamilia, wangipasha kuwa wana orienter namna gani kinacho kingeweza kutendeka. Musifanye tena hii à la prochaine. Mais il faut voir service de tuteur mupate PV ya ouverture ya hotel. Ese maendeleo, tusiponde muda, labda watu wanasema nini tena pale vile. Kumbe kwa hiyo tumeruhusu activité officiellement, tuendelee na fête yetu ya ouverture ya nani ya hotel yetu. Merci.
Agent wa service ya tourisme wa secteur ya Tanganyika, niko fête mu secteur hii ya Tanganyika. Mais tunashukuru sana kwa maandalizi na wa vijana Mboko na pia Mboko mzima kupata kitu kama hii hoteli. En tout cas c'est gaieté batu yote ya service, batu yote ya Mboko. Hii kabisa ni furaha kwetu si yote. Mais kuko ma ignorance moya yenye ilifanyika hapa vis-à-vis na ba responsable ya service ya ba responsable ya maison ya hôtel vis-à-vis na service ya tourisme. Service habilité ku taxation ya hôtel ni service tourisme. Mais kuko ma échange moya ilifanyika hapa yenye kwa mzuri vis-à-vis na service ya tourisme. Mko na kama service ya tourisme wenye wanapangilia mipangilio ya kujenga mahoteli, wenye kupangilia ma maison de passage hapa Mboko. Mko najua kama service ya tourisme ndo service mère, na ifo kama unatangulia wala pangilia mpangilio ya kujenga ujenzi wa hoteli hapa Mboko. Premièrement mko naenda kuuliza, mnajirenseigner kuma service ya serikali kuyua kama service yenye napasha nilipiza mimi tena kwa service gani ile ambayo napenda kusema hapa, munisikilize mimi. Nashukuru sana kuona ntuka ni furaha kwa wakaaji wa Mboko, ni furaha kwa wananchi wote wa Mboko kuona ambayo kitu yanatutilia hapa Mboko ni kitu muhimu sana.
Ila tulikuwa tunafurahiwa sana.
Wangu ni mimi baba yake. Kijana huyu alifika hapa, nataka kusema hili neno kwa sababu nimelisikia limesema mbele kujua maendeleo. Kijana alifika akafika kwangu akasema mimi nataka nifanye maendeleo hapa kwetu. Nikamwambia ni sawa, nitafutie parcelle. Akatafuta hii parcelle akainunua. Lakini napenda kusema huyu kijana haiko hii parcelle tu, na yeye maendeleo haiko hapa, ataishia hapa. Tayari ana parcelle nyingine kule Yoro, siti ya tatu. Tayari ana parcelle nyingine pale Chaboba. Na hiyo yote anahitaji aijenge, na ataijenga, na anasema atajenga kwa kufanya vitu vya maendeleo. Kwa hiyo ningehitaji watu wamsapoti huyu kijana, wamuunge mkono kwanza serikali mpaka raia wamuunge mkono huyu kijana. Ana vitu vingi ambaye ametayarisha kuvifanya. Hii hoteli ameijenga angali hajaoa. Alikuwa angali mtoto kijana hivi. Nyinyi wote mlimuona hapa. Alikuwa hajawa na mwanamke. Hivi alishakuwa na mwanamke. Kwa hiyo tumuunge mkono huyu kijana, ana vitu vingi vyenye anatayarisha kuvifanya hapa kwetu. Kwa hiyo tuna hotuba fupi ambayo tumetayarisha sisi jamaa, na tutamhitaji ndugu Mwene Mbuga kama yuko hapa karibu ananisikia, akaribie na hotuba fupi. Mwene Mbuga yuko wapi? Karibu. Karibu kwa hotuba. Na hotuba yetu ataisoma kwa lugha yetu.
Mwailize batata na bamame benu boshi muli hano. Nasima ku benu moshi matuka hano beu beu kwenu. Bakoto boshi bebalombozi bembuga yetu ne bakule boshi bekugendeleza mbuga maonje. Bakozi batataleza batata na bamame, batata na bamame, mwailize benu boshe. Musete yakula mwailize benu boshe. Nili hano lumbu lwa tata Ale Scott Imani. Magulu gali gani sinaho kanwa kali kage. Tuhanje tataleza. Lumbu genige ne watuma tuli hano. Mbanza ino vye babalika kuyubaka kwa vye babalika kuyubaka wali na tataleza na wali malanga gagenige kuhana malinga ne misi. Twahanja ne kubasimira benu boshi kusiga mikolwa yenu kuva kutukunga mu buno bulanda bwa ino mbanza yetu. Luli lusimbahwa luingi ne kanyemu. Uno mukwambaga Ale mu malinga gage wavwa bona kuyubaka mbanza ili ngeino wagiringika ne kugira buhya bushoga ne mukazana wasimile. Lumbu ukayanga ne kugira buhya bushoga mukukota ugakota usiga bane malinga mengi mengi sinaho mwana Ale asakala tama. Banage bakwambaga balunda bali mukumubwira aleke kuyubaka mbanza kinya ino mbogo bagamuloga agafwa busha na bagateta magambo mengi genige asakala tama nebyatuma tulizene hano mwino mbuga. Mbanza ino mugibwene beno boshi. Ino mbanza ihete bihumba 27 na byoshi biete mihanda nefasi yekubwatila.
Twabalika kuyubaka kanjuba ke 16 mwezi gwe 11 mwaka gwe 2013. Mkwambaga waline malinga mbanza igahwa naho. Kugendelezwa kwembuga kuziletwa ne bana b'embuga. Nivyatetele mzee Mazembe. Wazinduka kundalo neanzi hola kime munzila. Nivyatetele mzee Sisa Wanumbe. Bakoto boshi muli hano. Bandu bakolo muli hano. Ne bamawe boshi mwetetene na bineteta hano. Bakwambaga bengi batiyo baha kuyubaka mwino mbuga yetu yembogo lumbu lwo kuyobaha kulogwa. Tafadhali batata na bamawe, fuliri malozi mtaho tugendereze mbuga. Beu beu kwenu.
Katika lugha yetu ya asili. Basi kwa wale tunaganyita. Kwa wale ambao hawakusikia, acha turudilie kidogo. Waheshimiwa wa serikali na wa mashirika za kijamii, watumishi wa Mungu na mabibi na mabwana, habari za jioni. Hiyo ni salamu ambayo imetoka kwa Bwana Ale Scott. Sisi tunasoma. Hii hapa ni neno fupi iliyoandaliwa na mwenye nyumba hii, anaitwa kwa majina Ale Scott Imani. Ametangulia kwa kusema tumsifu Yesu Kristo. Shukurani sana kwa kuchukua muda wenu njema huyu ya maisha yako yenu yote, ili mumekuja hapa kusherehekea pamoja nasi. Mnapokea shukurani hizo? Ni heshima sana kwangu nilipokuwa nikifikiria la kuambia nyote usiku wa leo, niligundua kwamba kujenga jengo hili ni sawa na kuunda ndoa nzuri yenye kudumu. Inachukua muda mrefu sana kuliko unavyoweza kufikiria. Inachukua bidii nyingi na juhudi kubwa ili tufikie hayo mnayoyaona hapa. Anataka kumaanisha kwamba haya mnayoyaona hapa yalimchukua bidii sana. Watu wengi walitaka kumkatisha tamaa, ndio kisa nasema, wakimwambia mbona unataka kujenga Mboko, watakuroga, utakufa kwa uchawi. Lakini yeye hakusikia yoyote. Yeye alitia mbele maendeleo ya mji wa Mboko. Tuita mbele maendeleo. Jumba hili ambalo mnaona hapa lina vyumba 27 na karibuni vyote vina choo na bati ndani jengo. Jengo hili alilianza tarehe 17 mwezi wa 11 2016. Bila kukata tamaa, nilijua ipo siku itaisha, na nikawa na bidii na nidhamu. Ndio kisa nasema. Maendeleo inaletwa na watoto wa mwingine. Neno hiyo aliniambia ka mzee Mazembe. Anayeamkia shambani ni yeye ndiye anaondoa umande njiani. Maneno hayo aliyapata kwa mzee Sisa Wanumbe. Waheshimiwa, kama mulivyosikia hapo juu, vijana wengi wanakimbia kuleta maendeleo nyumbani kwa kukimbia nchi yetu kutokuwa na amani, pia katika hisia za uchawi na fitina. Ila mimi sikuyatizama hayo yote. Sasa tutawasaidia je ili waweze pia kuwekeza nyumbani? Hao vijana ambao wanakimbia kufanya vitu huku, wanawauliza nyinyi sasa, yeye watawasaidia aje ili nao wafanye vitu kama hivi huku nyumbani?
Basi anasema asante sana, ila yeye anasema kwamba maendeleo ya Mboko yatazidi sana na miradi mengi ambayo anapenda kufanya hapa Mboko, lakini naye iko na vision hapana hapa 2023, 2028 kama Mungu atatuia uhai, naye iko na waza kuje kugombania huku. Kafurahi benu. Asante sana. Basi hakuna, kwa sababu yote imeandaliwa hapa. Ni muda wa kuitisha watoto wa Kizoba wacheze mwimbo wa Kizoba. Ule ambaye anajisikia ni Mzoba, watoto wa Kizoba ni muda wao wa kusikia nyimbo. Kuna mwimbo tumeandaa, kwa hiyo wajiandae kidogo, watoto wa Kizoba waje wacheze nyimbo wa Kizoba.
Watu wa protokoli, msongee tayari. Hapo sasa. Leo ni hatari. Ushacheza wewe. Cheza sasa. Wewe. Sawa. Okay. Leo ni hatari.
Patrick Bologna, mtu wa zamani.
Wapi sasa?
Na wapenzi watazamaji wa IK TV, nikwambie tu ni baada ya kumaliza kula pia na kusikia hotuba ya mwisho ya Mwami. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, umekaribisha rasmi katika guest mpya ambayo imefunguliwa leo, inaitwa Regina Hotel. Na kama ulivyosikia wamepana bonisi kwa wiki mbili $5, yani kwa siku $5. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Lakini kabla tujamaliza, tuzungumze kwanza kidogo na wahusika halisi ambao watasimamia hapa kwenye hii guest Regina. Tusikie watatuambia nini. Hapa haujambo.
Kwangu mimi hamjambo dada.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Dieudonne Kibambi Scott.
Dieudonne, kwanza tutoe pongezi sana kwa hiki ambacho umekifanya hapa siku ya leo, na tungetaka tujue ni nani sasa katika familia na ni matatizo mangapi ambayo umepitia kwa kuanzia hii guest ilipoanzia na hapa ambapo umefikia.
Ndio, hapa tulikuwa changamoto mingi sana, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kuona mambo yote tumemaliza, iko salama.
Wewe ni mmoja katika hii familia?
Mimi ndio mkubwa yake na huyu mwanajenga hii nani hapa.
Ni ukimzungumzia Ale eti.
Ala, ndio.
Tuambie kwanza alipataje nani idea ya kusema kuwa anaweza kaanza kutengeneza guest hapa?
Yeye kwanza hapa ndio nyumbani kwao hapa.
Alizaliwa hapa.
Ambao hawajazaliwa, sio kuzaliwa bana. Unaweza zaliwa sehemu nyingine lakini nyumbani kabisa kwa wazazi walizaliwa ni ukoo hapa hapa.
Ndo wake.
Ndio kwa ukoo wa wazazi. Ndio.
Na pamoja na majukumu ambayo amepata alipoanzia mpaka hapo ambapo amefikia, wewe kama kaka mtu, ni nini hasa ambao unaweza kumwambia na ni nini hasa ambao unaweza kushauri wengine watu ambao wanatakiwa kufanya maendeleo hapa Mboko?
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi nashukuru sana kuona jinsi amefanya hii kitu hapa, kitu cha maana sana. Kwanza kuna watu wengi walienda nje kule hawajafanya kitu alifanya wana wengi sana, lakini nashukuru Mungu kweli ni kitu kinaweza kuomba watu wakamate kama mfano, kama vile yeye gisi alifanya mdogo wangu, itakuwa cha maana sana hicho.
Labda kuna mengine ambayo unaweza ukazungumza tofauti na ambayo mimi nimekuuliza.
Amna mbo unauliza vizuri, uko vizuri. Mbo kitu kingine naweza kusema sijue mbo ni mambo mengi tu sana iko mengi sana. Ila ni kushukuru Mungu kuona anafanya kitu kia hii kitu kinafanya hapa ni kitu cha maana sana. Ombea Mungu tu azidi na kwa vitu mingi atafanya, sio hii tu.
Asante.
Kuna vitu atafanya maana sana kuzidia hata hivi.
Asante sana. Kiupande wa pili, haujambo?
Jambo sana, jambo sana kabisa, jambo.
Nimepewa mashtaka yako, ameniambia kuwa wewe ndo mwanzilishi kuanzia msingi hadi nyumba inaposimama kabisa. Tuambie majukumu gani ambayo umepitia kwanza, na watazamaji wanataka wakufahamu vizuri.
Bon, avant tout kwa yote naitiwa kujina la Tongomo Christian. Bon, nafurahi sana kwa ile ulizo. Maskini nilikuwa nachunga ile ulizo waniulize mule ndani kwenye watu wote iko, lakini haikuwezekana. Me nafurahi sana na kitu yenye inatuma mimi nafikia hii guest house kuanzia hivi mpaka kwa kufikia kwa hii. Bon, ya kwanza naweza sema niko na étape tatu. Ya kwanza iko patience, kuvumilia, na ya pili usikuwe na tamaa, manake uzarau kila kitu gisi kiko, ukamate maisha yako gisi iko. Ja, ukishakuwa na tamaa manake hautafaa vya kuwezekana. Na ya tatu uko na rigueur, uko na rigueur kwa kazi yako, usiangalie kama huyu ni ndugu, huyu ni nani, hapana. Mwenye niko natumikisha, hapana. Uko na rigueur kwa kazi yako, usiangalie huyu ni mkubwa, ndio respect inakuwaka, lakini mkazi ni kuheshimiana. Usiangalie huyu iko mdogo wala huyu iko mdogo ndio nanitumikisha ni hivi, hapana. Rigueur uko na mkazi na suivi, na au fur et à mesure que uko na rigueur na suivi, utaendelesha yoyote yenye itakuwa.
Unajua wanasema kuwa watu wa Ulaya wanakuwa wanasumbua sana kwa kusema kwa kujenga hizi nyumba zao, wanakuwa wanasumbua sana watu ambao wamewapatia sasa vile wasimamizi. Labda na wewe kuna matatizo ambayo umepitia toka umeanza na kaka yetu Ale mpaka hapa ambapo umefikia. Unaweza kutuambia ili watazamaji wajue, labda kuna mwingine ambaye anaweza kajitolea kama gisa alivyojitolea kaka yetu Ale, anataka kutumikisha naye pia ajue ni kipi hasa ambacho kibaya ambacho hautaki na kibaya na kizuri ambacho unachokitaka wewe.
Bon, kitu ile inakuwa sona kama kila mtu akikupatia kazi ya kwanza inakuwa ni ile suivi. Bila suivi hakuna kazi. Haizi kuaminia 100%. Ile kale ka reserve kana kuwaka ni hivi, lakini au fur et à mesure na kama anakuaminia, lakini anapasha kufanzia suivi. Na ile suivi anapasha maana kuoneshelea ile suivi yake, anafuatilia kila kitu. Na kazi bila suivi maana yake hakuna kazi, utaribisha tu. Ndio maana ndeza patia bandugu yangu conseil kubenye biko inje na benye biko na shie benye tuko natumikishwa makazi, tuko na kubali ile suivi. Jua na ile suivi sana kufanzia suivi na uko na patience. Kama una patience maana yake utaribisha kila kitu. Jua mtu mwenye anafaa kitu kia hivi maana yake anapaswa fuatilia kitu kyake mpaka kumwisho. Na hawezi fikiria kitu paka hivi fike kwa hivi na bila matatizo au pite matatizo. Matatizo Present?
Mmegombana sana. Mmegombana sana.
Hapana, hatugomane sana, lakini matatizo yanakuwaka kwa kufuatana kwa kazi. Kama ukweli iko kungambo ya kazi na iko, na kama ukweli hakuna, ifo kufuatilia ile kitu ujue ukweli iko wapi ya vile. Na ndio maana mimi nafikiria kwa hii.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, nikwambie tu anaitwa Christian, kama ulivyosikia anavyosema kuwa nimepata ushuhuda nyingi sana kuhusiana naye katika uaminifu wake ambao yuko nao kwenye kazi. Ndio maana nimeamua kuongea naye mawili matatu kuhusiana na kazi ambayo anafanya. Acha nikupe ujumbe mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama saa hizi. Kama unavyoona nyumba kubwa, mjengo mkubwa kwa hapa sana, inatoka kwa kaka yetu anaishi hapo Marekani, anaitwa Ale. Inaitwa Regina Guest ndo inaitwa. Na pamoja ya uaminifu ya watu hawa wale ambao unawaona hapa, ndo kwa maana hii guest inasimama na leo imefunguliwa rasmi, na kama ulivyoona watu walikuwepo wengi kwa sababu ya kushuhudia hiki ambacho kimefunguliwa. Jamani, tutafute watu waaminifu ambao tutatumika nao, tusiwe tunalawama, oh, nikitupa pesa zangu mtu fulani anazikula, mtu fulani no. Haujatafuta watu waaminifu. Tafuta waaminifu, kazi yako itakuwa vizuri. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kinachokuwa na mwanzo jamani lazima kiwe na mwisho. Nikwambie tu wanakaribisha rasmi, bado ingali bonus $5 wiki nzima, semene, nikwambie mlugha yenye utaelewa, semene nzima $5. Na ambao nielewe $5 kwa wiki nzima. Wiki mbili ndo amesema $5. Basi mpenzi mtazamaji, mimi na wewe tena hapo siku nyingine ijayo. Niite Amida Kabange, nyuma kamera niko naye Mheshimiwa John Kibenge Mauridi. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.